Bana, Nandy ameweza kuposti picha akaweka hashtag bebe wake nani. Sasa wananzengo katika comment wakamtagi Billnass, lakini baada ya hayo yote nataka nikujuze tu ile date night ambayo alikuwa nayo Nandy ile juzi kati tu hapo, na mimi nikaweza kusogezea ile story. Sasa katika kukagua kagua tukajua kabisa kwamba Billnass alikuwa ndiye moja kati ya mtu ambaye alimtoa Nandy kwenye ile date night. Sasa watu wakawa wanauliza sisi bana, hao wanatuchanganya kama wanawekana kama vile kwamba kila mtu achukue time yake 50-50, na Billnass anakuwa mara nyingi sana akikwepa maswali yanayomuhusu kuhusiana na Nandy, akiweka captions zinazotuaminisha kwamba kila kitu kimeisha Nandy, lakini naye akijiweka busy sana. Sasa sisi tukawa tunaamini kabisa kwamba hii relationship imeisha. Nandy baada ya kupost hiyo picha akaweza kuandika hiyo caption bebe wake nani, comments zikawa nyingi za wananzengo. So Nandy mwenyewe haikuwa na jibu lolote kwa wananzengo kuhusiana na hiyo hashtag Billnass, lakini katika ile clip ya video ambayo ilituonyesha kwamba alikuwa date night, tukaweza kuunganisha matukio. Kwanza kabisa ukiangalia katika mkono wa Billnass wa kushoto kama amevalia saa, lakini pia mkono wake wa kulia amevalia kidani ambacho tunaweza tukazungumza kuhusiana na kama bracelet vile. La hiyo bracelet ikawa ni moja kati ya kitu ambacho kilituaminisha kabisa kwamba sisi mtu ambaye alitoka ile date night na Nandy alikuwa ni Billnass. Katika picha moja ya Billnass ambayo amepiga akiwa ametupia mavazi fulani hivi mtoko wa black black, basi ukimwangalia vizuri katika mikono yake utaona saa ambayo tuliona kwenye ile clip ya video ambayo Nandy aliweza kutupostia katika story yake akiwa date night na huyo mpenzi wake ambaye hakuweza kututagia, tukaamini labda ameanzisha relationship nyingine, lakini at the end of the day tukaja kugundua kabisa kwamba hakuna relationship mpya, bali ni wao wao wanatuchezea kama kamchezo vile, ili penzi lao bwana aliwezi kufa kirahisi rahisi, kwa sababu tunajua matukio ni mengi ambayo Nandy alishawahi kumchapa Billnass ya usaliti, lakini pia mengine mengi tu kama ya dharau, kwa sababu anayo pesa kuliko Billnass, lakini aliishi ili penzi pia watu wanafurahia. Basi ukiangalia katika mkono wa kulia wa Billnass, nimekueleza utaona hiyo bracelet, lakini mkono wake wa kushoto utaona saa, na saa hiyo ndio saa ambayo Billnass alikuwa ametupia, na katika clip ya video ndio tuliweza kuiona. Lakini pia katika mkono wake sasa wa kulia utaona basi hiyo bracelet, ambayo bracelet yenyewe ndio tuliona katika ile clip ya video ambayo Nandy aliweza kutupostia basi akiwa kwenye date yake na huyo mpenzi wake wakiwa wanaenjoy, wakaenda mpaka kulala, hatujajua ni wapi, lakini ndivyo ambavyo sisi tuliweza kuenjoy kwa kuona ile clip ya video katika story ya Nandy, na sisi tukajumlisha matukio, na baada ya kujumlisha matukio basi tumepata kabisa ya kwamba hii bana date night ilikuwa sio ya mwingine, lakini ilikuwa ni ya Billnass pamoja na Nandy. Kwa hiyo watu kutufanyia drama drama, na sisi basi tumedadavua, tumechunguza chunguza mpaka at the end of the day tumejua mengi. Lakini sitaki kuishia hapo, nataka tu nikueleze jinsi gani ambavyo hili penzi la Nandy pamoja na Billnass tunaweza tukasema tu hii ni movie, na kama ni movie basi sisi tunachoendelee. Nikukumbushe mwezi mmoja toka tangu Billnass achie ngoma yake mpya hashtag Tatizo, watu wameutafsiri wimbo huo kama ni kijembe kwa mchumba wake Nandy. Lakini nakuja baada ya wawili hawa kutokuonekana pamoja kwa muda mrefu na kuvumishwa kuwa wameshabwagana, na kwa namna ambavyo vitu vingi ambavyo vinawahusu ama vinawazunguka wawili hawa kwenye maisha ya kuachana na kurudiana, na makala nyingi sana tunakumbuka nyuma tayari zilishawahi kuzungumzia kuhusu wawili hawa kuachana na kurudiana. Maswali ya Nandy yameonekana kumkera Billnass kwa nyakati tofauti tofauti, wakiulizwa Billnass huonekana zaidi akichukuzwa na swali hilo kila mwandishi anapombananisha na kumuuliza kuhusiana na Nandy huwa hataki kabisa kuzungumzia. Kitendo cha kuweza kusema kwamba wimbo wa hashtag Tatizo ni story ambayo iliwahi kumtokea huko nyuma alipokuwa na uhusiano na mtu, lakini kwa kuwa hakuwa na pesa akamwacha. Inachochea mitazamo ya watu kwamba kumuimba Nandy kwa sababu kimwana huyo aliwahi kuondoka kwa Billnass na kuhusishwa na mpango wa kufunga ndoa na bosi wa kituo cha redio Ruge Mutahaba ambaye bahati mbaya alifariki kabla ya ndoa hiyo, na kisha mrembo huyo akarejea tena kwa Billnass. Lakini pia tukaona jinsi gani ambavyo kulikuwa kuna vitu ambavyo havieleweki kama kwenye birthday zao, maswali ya kuwa wameachana Ulaya yanatokana na ukweli ambao wawili hawa Kuonekana wakiwa wawili mara kwa mara, ikiwemo kutupia picha picha kwenye kurasa zao za Instagram wakiwa kwenye mapozi tofauti. Na alipofika muda wa kusherehekea siku zao za kuzaliwa, wawili hawa wametumia na ujumbe mzito wa mahaba kwa kila mmoja kuonyesha anavyomkubali mwenzio. Lakini mwaka huu imekuwa tofauti kwamba hajaonekana yeyote kufanya hivyo, na hata Nandy alifanya kwa mwenzie Billnass hakujibu kitu. Na kuanzia vile ambavyo tumeona jinsi ambavyo kama walivyo wapenzi haitoshi, hawa wamekuwa wakisapotiana wakati wanaachia kazi mpya, lakini hii imekuwa tofauti kipindi hiki ambavyo wananzengo wanazidi kuwa na maswali na kupigia mstari majibu yao kwa wawili hawa hawapo pamoja tu baada ya Nandy miezi miwili iliyopita kuachia kibao cha Leo Leo alichomshirikisha mwanamuziki kutoka DRC Congo Koffi Olomide. Licha ya kufanya hivyo, Billnass alipiga kimya na alipokuja kuulizwa kulikoni alieleza kuwa management zao zimeamua kila mmoja afanye kazi kivyake. Pia ilipofika zamu yake alipoachia wimbo wa hashtag Tatizo, kwa upande wake Nandy aliweka andiko ambalo lilihisiwa kuwa huenda ni kijembe cha kuandika. Sasa hivi bana hadi wasanii wa hip hop wanaimba taarabu. Nandy lakini alieleza umuhimu wa Billnass kuachilia hayo wiki mbili zilizopita wakati Nandy akiwa anazindua tamasha lake la Nandy Festival pale jijini Dar es Salaam na kuulizwa kama katika tamasha hilo watu wategemee kumuona Billnass, majibu ya Nandy ni kwamba alizungumza ya kwamba msanii huyo atakuwepo kwa kuwa ni kati ya mtu ambaye mashabiki wanamhitaji sana katika tamasha hilo, na walipotaka kujua ukweli zaidi kama wameachana au la, mrembo huyo alijibu, ni lini tumewahi kusimama mbele ya watu au kutangaza kuwa tumeachana? Au ni maneno ya watu yapuuzieni, kwani huwezi kuwazuia kuongea. Tamasha hili linalotarajiwa kuanza kurindima Juni 5 mkoani Kigoma litapita mikoa mitano nchini na miji miwili ya Mombasa na Nairobi nchini Kenya. Huenda ushiriki wao katika tamasha hili ndio utaweka wazi kwamba wawili hawa wapo pamoja au la. Lakini pia Billnass aliweza kufuta picha zote alizowahi kupiga na Nandy au zinazomuonyesha Nandy, jambo ambalo ni tofauti kwa upande wa Nandy ambaye picha ya mpenzi wake ipo na ile ya aliyoweka Aprili 11 akimuishi siku yake ya kuzaliwa kwa kuandika More Life Happy Birthday. Yanayojiri kati ya wawili hawa, acha picha tu liweze kuendelea, lakini mimi nimekujuza mengi katika kudadavua dadavua katika manyakunyaku. Basi tumeweza kugundua kwamba wameamua kufanya mapenzi yao yawe ya siri, na tukasema wanaiga mfano basi wa Majizo pamoja na Elizabeth Michael. Tunamzungumzia Lulu. Mimi nimekujuza hayo mengi ambayo ulikuwa uyafahamu kuhusiana na Billnass pamoja na Nandy, lakini na mengine mengi ambayo sasa hivi yanajiri mpaka watu wanasema hii ni movie, na kama ni movie si tunaacha basi iendelee. Mimi ni Tatina wako Niana, cha muhimu fanya kusubscribe na kutana notification, lakini pia endelea kutufuatilia ili uzidi kuhabarika zaidi. Bye bye.